Baba ni Baba Rabiat hapa, shetani wa Yanga unaweza ukamwita hivyo, yuko hapa kukujuza yale ambayo yalikuwa yapo katika kinywa chake akitamani kuyatoa mbele ya Kapaka TV. Wale wote wanayotazama Kapaka TV wanaweza kusikia akitamka kwa kinywa chake kuelekea katika mchezo huu wa hii leo, Mamelodi dhidi ya Young Africans kule kwa Mudiba ni kuwa moto sana. E bana, mambo vipi?
Mambo poa. Kwanza tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inaongozwa na kiongozi mzuri mkarimu, Mheshimiwa Mama.
Ndio.
Huyu awe mama wa taifa kuwekeza kwenye mipira. Pia tunaona tangu 35 mpaka 36 ni kitu cha ajabu kuingiza timu hizi.
Mbili.
Lakini pia naiambia serikali ya Jamhuri ikae chini, waite viongozi wa Simba, iwapige mpaka fimbo, mpaka Moi ipige fimbo. Simba kama Simba, serikali inaitegemea itangaze nchi, lakini wao hawataki kusajili. Wanakaa na viongo na vitoto vidogo vidogo na hivi vidogo, wazee wazee kama Saido. Sasa pako na si mzee yule. Chama akionyeshwa na Azam akikimbia mara mbili tu anainama na kula kula jojo. Sasa Simba anashusha uchumi wa nchi.
Anashusha uchumi wa nchi.
Hataki kuitangaza Tanzania hawa wazee.
Ndio maana serikali imekataa kuwasafishia mashabiki wao.
Yaani tena serikali naisifu. Japo ungepeleka na ndege na wasifu anyway, hilo nitakuja kuliweka sawa. Hatujaelewa kama imekataa wala nini kwa kwa sija nani, lakini kitu ambacho nataka nitoe na wasikie serikali, wachezaji wa Simba wote inabidi waitwe na serikali, wapigwe fimbo, Chama apigwe fimbo 100, Saido apigwe fimbo 30. Wanashusha uchumi wa nchi, wanashindwa kabisa ku nani hapa anapata goli hapa Kipazokinza, baada ya nyoke yeye anapiga pembeni. Tatizo Saido anaweza kukimbia sekunde 10, sekunde ya 5 kashachoka ubongo. Huyu mchezaji watupe baharini kule, aende kule kabisa kamalizie tu, kama ana hela kamalizie kula bata. Sasa nini sasa wanashusha uchumi wa nchi? Si Yanga ndio timu kubwa iliyobaki. Ukiangalia Aziz Ki na miaka 15. Aucho sasa na miaka 14.
Mzize
Mzize ndio kidogo mkubwa na miaka 17. Diarra na miaka 19. Vitoto vidogo vidogo vinakimbia utafikiri njiwa zinataka kula mahindi.
Wananchi hao.
Hii Yanga wananchi. Yaani Tanzania tunategemea da Yanga Afrika kuitangaza nchi. Hakuna timu nyingine, waliobaki wote hamna chochote.
Ikatokea labda mmerudi na kono la nyani hapa, unaweza ukazungumza kitu wewe?
Aso imetokea. Nataka niwaambieni wana Yanga wanaoniona kwa vyombo vya habari na hii hapa clip itumwe sasa hivi. Matokeo ninayo. Pacha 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 pacha.
Matokeo.
Penalty Diarra anadaka. Haujaelewa?
Penalty Diarra
Pacha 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 pacha. Penalty Diarra anatoa.
Diarra anadaka.
Yanga tunaingia nusu.
Nusu finali.
Yaani hiyo inyeshe mvua isinyeshe.
Kumbuka kwa Mudiba ni kwa moto pale. Mamelodi amecheza mpira wa kurelax akiwa na imani kwamba kila mtu atashinda nyumbani kwake. Yeye anakwenda kutambia nyumbani kwake kwa Mudiba ambako ndo umemfuata nyumbani kwake.
Nakuuliza swali. Uona milioni 1 Alafu mimi ni 10,000 tumeenda baa wote tumeagiza bila kuuliza. Mwenye pressure ni nani?
Mwenye pressure ni wewe mwenye 10,000.
Sasa Yanga sijajimaliza na nyota sijajiweka pale. Yeye huyu alivyokuja akajimaliza. Alafu sasa mimi Mamelodi namsifu kitu kimoja, ana mpira wa pasi. Yaani kufurahisha watu tu, yani kama mtoto wa kike anakatika katika tu, anaonesha watu uzuri, lakini sita kwa sita ana lolote, anakaa tu. No, so tu.
Sita kwa sita.
Yaani mtoto wa kike ni mzuri duniani. Akukatakata viuno nini, anakatakata watu wanafurahi wanacheka, lakini sita kwa sita na imaanisha Mamelodi kufurahisha watu yuko sawa, lakini kupenya kwenye ukuta wa Yanga kashindwa.
Kashindwa.
Yaani ana mpira wa pasi vizuri, lakini Yanga akikamata mpira anashambulia. Kwa hiyo Mamelodi nachomwambia asipoangalia tu tampiga mawili, ila akizuia na ule ukuta wake, kwa hiyo anategemea mawinga pale, ndapata suluhu. Suluhu ipo, Na tukiingia tu Diarra anataka mishale.
Suluhu ipo. Uliweka ahadi mbele ya chaneli ya Kapaka TV, watu wanasubiri kuona je, itakuwa kama ilivyokuwa. Ulisema Yanga isipotinga hatua ya nusu fainali kwa Mudiba, wana Simba wanunue pini kwa kutoboe toboe, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiona isiingilie kati. Vipi, umesimama kwenye msimamo wako? Aidha umeweza kulegeza maneno uliyoyatoa katika chaneli yetu?
Kwa kikosi cha Yanga kipo kikubwa, ni kikubwa. Sasa William naweka hadi tena pili shilingi ngapi? Si 100.
100.
Na nyinyi mkiwaona wape hela, wasiniogope. Wanaogopa nini? Kila mshabiki wa Simba anunue pini, anunue pini shilingi 100 100, akae nayo mfukoni. Na serikali nawaomba msiingilie,
Msiingilie.
Kila mshabiki wa Simba akiniona tena wachukue jicho walifanye hivi litoke. Wakichukua wapige mara hii tobwe, Waje na huku tobwe kwenye masikio, tobwe wanitoboe toboe, wahakikishe kabisa pini inaingia inazama mpaka maji yale ya macho yatoke meusi.
Mara moja.
Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano inapenda amani, ipendi raia tuoneane. Wewe tangu mwaka 90 mpaka leo tuna amani, viongozi wanaachiana madaraka mpaka leo tuna amani, amani tangu watu. Ikifika pale ikikuta nataka kutobolewa itaingilia. Ila mimi nasemaje, serikali ya Jamhuri ya Muungano mkiona natobolewa kabisa napiga kelele, hey, msiingilie, msipige mabomu ya machozi, toka. Waniadhibu kama mimi siingii
Wana Lunyas kama hujaingia nusu fainali.
nusu fainali. Na wasipofanya hivyo, shabiki wa Simba waoga, wasiingilie. Basi wakiona hiyo labda watanijeruhi, basi wakiniona wanunue mikanda. Kila mshabiki wa Simba anunue mkanda, kama ana hela achume fimbo akainayo kwenye bodaboda, kwenye daladala.
Mkanda.
Wataponiona wasiulize hata bismillah wasifanye, nichape mikanda, nipige mibakula.
Wakuchape.
Na pale nikipiga kelele serikali ikija, ni nani huyu? Ah, kumbe yule mtoaji.
Shetani.
Isiingilie, Iondoke, wanipige mikanda.
Kati. Wapite tu wakwache.
Kama Simba kama Yanga siingii nusu, nipigwe bakora, nipigwe bakora.
Fainali mbele ya Mudiba.
Washabiki wa Simba msiponipiga bakora ni waoga, msipoingia nusu fainali.
Fainali.
Hawa mjanielewa?
Watakuwa wamekusikia.
Au nirudie hadi nyingine
Warudia, rudia, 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 rudia.
hizo ya tatu.
Ya tatu sasa hiyo itakuwa.
Sasa nakuja ya Simba.
Kuna pini, kuna viboko.
Kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu, siongelei kufunga, naongelea Simba kimiliki mpira. Pasi moja ya kwanza hajadhulumiwa na hahali. Naomba washabiki wa Simba popote watapomkuta mke wangu anaitwa Rehema, mke wangu anaitwa Rehema na tumekubaliana. Washabiki wa Simba midume ile iliyoshiba wote watembee na mke wangu wote bila kinga wote, na wakiwa wanafanya vile anapiga kelele, tumekubaliana, mke wangu akubali.
Wote. Wote.
Serikali ikifika pale ikikuta kochi moto, wanapeleka moto, wamepiga foleni, serikali isiingilie, ikate kone, ondoke, waache mke wangu apelekewe moto.
Kati. Waache tu. Kama Simba hata position mpira.
Yani sijaongelea kufunga, amiliki mpira, akipiga pasa akafika pale kwenye nani magoli.
Kumiliki tu mpira.
Narudia tena, mke wangu anaitwa Rehema na yeye ni Yanga na akanituma kabisa, weka hadi kasema hivi, kila mshabiki wa Simba na William akiwepo, wanikamata wanipeleke sokoni pale kwa matelefoni pale, wanivue nguo zote, kila mshabiki wa Simba akija apeleke moto, wote wote wanipelekee moto, wote wote wote.
Dam dam. Wote.
Alafu na Jamhuri ikifika pale ikikuta kochwe kochwe wa kwanza anapiga kelele, amesema isiingilie, isiingilie, aache mke wangu apelekewe moto na simuachi.
Kati. Isingilia kati.
Yaani wote duniani, William waje, sio Mediali yaje.
Sasa unaweka ahadi kama hiyo. Kumbuka 2003 mnyama Simba aliweza kumtoa Zamalek, bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tena ilikuwa ni timu bora kwenye nyakati hizo, hasa ukizungumzia uweze kumwacha Zamalek, alikuwa ndo timu miongoni mwa timu bora, aliweza kumtoa tena akiwa ugenini Lunyas mnyama Simba. Leo hii unaweka ahadi mbele ya mafarao wa Misri Al Ahly, mnyama Simba akiwa anakwenda na imani ya kwenda nusu fainali. Wewe unalizungumzia vipi hilo?
Mwana Yanga yoyote ukimuuliza kuhusu Simba nyuma, atakwambia, akikataa atakuwa sio mwana Yanga. Simba nyuma ilikuwa Simba baba, Simba ya Kagere ilikuwa ni Simba bora. Simba ukiwa pale kuna Miquissone, lakini wale kile kikosi walikipata kibahati. Yaani ile ni sisi Yanga tulikuwa tunajiandaa.
Bahati.
Kile kikosi cha Yanga kimetengenezwa miaka 15, kimekuja kuandaliwa chini ya injinia. Na hiki kikosi mpaka Maizumu azeeke ndio kitakuja kuharibika. Maizumu ana miaka sasa hivi ana miaka 9 mpaka afikishe 74 ndio kitaanza kuyumba yumba. Simba ya nyuma sisi huko tusha ya nyuma siyaongee, sisi tunayaanza ya sasa hivi.
Yaishapita.
Zamalek nakubali, lakini sasa hivi Simba ya sasa hivi mpaka isimame wafanye vitu hivi.
Viwili.
Kwanza akili zao zote watupe. Mo atolewe.
Aha.
Haujanielewa?
Akili zote watupe, Mohamed Dewji Mo akae pembeni.
Watoe. Atupwe kule. Washabiki wa Simba wote nguo nyekundu wasivae kwanza, wakae na nyeupe.
Nyeupe tu.
Alafu wafukuze kikosi chote na fimbo wanapiga toka huko wanapiga. Alafu watao sajili wapya wawapeleke Kawe kwa burudoza, wakanyage mafuta, wao ni wapya. Na wewe umri kuanzia miaka 20 kushuka. Sasa hapo Simba ndio itakuja kupambana, ndio inaweza kidogo ikawa inapiga piga chenga Yanga, lakini bila hivyo Simba itakuja kufungwa na Kandondo Cup.
Ndondo kapu wa mtaani, Simba atafungwa. Simba inajitutumua kwa kuwa kidogo washabiki wao wana vile vimia mia. Lakini Simba, ndugu mwandishi wa habari, ni mbovu. Ndio maana serikali inaweka hela pale, inajitahidi kuweka hela nyingi hata milioni 10 ili Simba apate nguvu, lakini wapi?
Wenzenu wanapitia wakati mgumu kama inavyoelezwa kuwa Simba ana matokeo ya kusuasua, lakini hawapitishi bakuli. Nyie kwenu, kwa upande wenu mlivyokuwa katika nyakati ngumu kama zile, lilipitishwa bakuli dhahiri shahiri na kila mtu akajua wananchi da Young Africans wanapitia wakati mgumu. Kwa kweli wewe unalizungumzia?
Michael Jackson kipindi kile ana sheki. Michael Jackson alikuwa na hela lakini alitaka aweke rekodi zote. Michael Jackson alikuwa mpaka kwenye stage akajisaidia. Sitaki kuongelea, yani alijisaidia. Maana yake kwamba mtu atoa ukuja, yani afanye kila rekodi chote amalize. Sasa Yanga naye alikuwa anataka amalize kila kitu, kwamba mpaka story ilikuwa kwamba Yanga shai kutega nini bakuli. Alikuwa na hela ila alikuwa anataka aweke rekodi. Kuna vitu vingine Yanga atakuja kuvifanya. Kuna siku atakuja kuweka wachezaji aweke na mwanamke. Yaani imani ile rekodi. Yaani kwamba yeye Yanga shai kuweka wachezaji 11 akaweka mwanamke. Yaani rekodi tu iwekwe.
Rekodi tu.
Bado atakuja kuita Jay-Z wachezaji wote washabiki wote, ni wachezaji wakubwa wote wa duniani. Kuna siku ataweka Yanga Day wote utaona ni Jay-Z limekaa pale. 50 Cent kakaa pale, Rihanna. Alafu wote atakuja kuimba huko anapiga fimbo na washabiki. Mama ni hambolera kofi. Ili mradi Yanga, yani shida ya Yanga anataka aweke Yanga ashawekwa rekodi ya kudhulumiwa Morrison.
rekodi.
Hiyo vyote ni rekodi. Yanga shida ni rekodi. Sasa hivi Yanga kaweka rekodi rais bora duniani mwenye akili timamu, akili moja ya engineer. Sasa na mimi akili yote akiwemo na William ya viongozi wote wa Simba. Wote wa makoro. Hiyo ni rekodi. Kuna mtu kama Ally Kamwe. Ally Kamwe yule Nyerere.
Nyerere kabisa.
Yaani akili ya Nyerere, mheshimiwa, ndo akili ya Ally Kamwe. Yaani Ally Kamwe akinena kitu dunia. Kuna viongozi wadogo wadogo kama nani Kindoki. Washabiki 10,000 waliosoma wenye madigrii 10,000 ni sawa sawa na akili moja ya Jini Kindoki. Kuna kali mwalimu Yanga pale, huyu mwalimu naye ni hatari. Kuna viongozi washabiki wa Yanga wale wakina sisi, wakina mzee wa mashuka, wakae jukwaani wanakula jojo wanapiga piga makofi. Nani timu yoyote ingize kikosi tufunge. Sasa nataka nitoe salamu kwamba kikosi cha Yanga duniani timu yoyote itokuja, hata malaika wavae jezi, wakija hapa wanafungwa na Yanga.
Wanafungwa na Yanga.
Labda Mungu apende.
Basi neno moja kwa yule ambaye anakufuatilia sasa hivi kutokea kupitia Kapaka TV, anatamani kusikia yale ambayo labda alikuwa hayafahamu, anatamani kusikia. Unawaambia nini mashabiki kuelekea katika mchezo wa hii leo, Mamelodi dhidi ya Yanga, mechi ya robo fainali mkondo wa pili wakiwa ugenini? Neno moja kwa mashabiki, tumalize na hilo.
Washabiki wa Yanga wote nataka niwaambieni ukweli. Andaeni hela mapema kesho asubuhi, kila mtu aende kwenye baa, kila mtu ana starehe yake. Mimi starehe yangu ni hapa tu. Wewe kuna mwingine starehe yake si nini nini. Kwa hiyo nataka niwaambieni lazima tunaingia nusu. Kwanza tujiandae kwenda airport kwa wingi kupokea wachezaji, na kila mtu mwingine anywe bia, mwingine ale chochote kile. Mimi nitachokifanya, nachukua chuchu mbili napeleka sehemu moja tu hapa. Hii ndio starehe yangu mimi, sitaka starehe nyingine. Kwa hiyo kila mwana Yanga atafute pesa, iwe 10,000, 2,000, kaleni starehe yoyote unaoipata, yoyote ile, bia, soda, niendesha gari. Kesho na wahakikishieni Yanga anaingia nusu. Nisipoingia nusu, nisipoingia nusu, mimi na meno ngapi? Nina meno 30 na ngapi?
31.
Na moja.
31.
Ya, Naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue prize.
Moja alipo.
Alafu msiniogope William, msiniogope popote mtaponiona. Msipoingia nusu, chukua prize, nifanye hivi, nitoe la kwanza, nitoe la pili, alafu huku mnasema Baba Rabiati, nitoeni meno ya huku juu, ya huku yaache Bila ganzi.
Bila ganzi.
Na serikali ya jamhuri ina huruma, ikifika pale itapiga mabomu juu, nipige kelele, alafu ikifika pale isiingilie, alafu pale serikali tena iseme hivi, ifurahi iseme tunawasifia Simba kwa kutimiza nini ahadi. Ile washabiki wa Simba wewe unapata nguvu ya kufanyeje, ya kuwa inatimiza ahadi zote. Mashine yenyewe waliogopa kukata, eti wanaogopa serikali. Kwa nini msitakata mashine? Mpaka leo inafanya kazi hapo. Kuna kadada kalitoboa toboa kidogo. Kalitoboa toboa mashine.
Nilikuwa naomba hiyo hadi ifanyeje, itekelezwe. Haya meno yote msipoingia nusu fainali, msipoyang'oa, washabiki wa Simba wote mtawaona kabisa Hamna kitu.
Hamna kitu.
Ng'oa meno. Ng'oeni kama singii nusu fainali mimi Baba Rabiat.
Ujumbe umefika, Baba Rabiat anakwambia ng'oa meno. Mashabiki wa Simba acheni uoga. Hii ni Kapaka TV, usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Njiva Osman, nikikujuza hapa yale tulikuwa tukipiga story mbili tatu na Baba Rabiat. Asante.